Wadau wa uchaguzi wameiomba serikali kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua hatua madhubuti katika kudhibiti mwingiliano wa watu wasiokuwa raia wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu maeneo yote ya mipakani ili wananchi waweze kutambuana na kuwabaini watu ambao sio wa Tanzania ili wasiweze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tupate taarifa zaidi.
Kufuatia kuwepo kwa mwingiliano wa wananchi hasa maeneo yaliyopakana na nchi mbalimbali hapa nchini, wadau wa uchaguzi ikiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia pamoja na viongozi wa dini wameiomba serikali kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweka mikakati madhubuti kwa lengo la kudhibiti mwingiliano huo wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Maombi hayo yametolewa wakati wa mkutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wadau wa uchaguzi kuhusu maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo mkoani Mara limefanyika wilayani Rorya.
Unakuta Mtanzania mtoto wake anasoma Kenya na anaishi Ikoma, au Mkenya mtoto wake yuko Kenya na anasoma upande wa Tanzania. Kwa hiyo sio rahisi sana kuwabainisha hao watu ya kwamba huyu ni wa upande upi na huyu ni wa upande upi. Kwa hiyo kama serikali itatoa elimu kwa wananchi wanaoishi katika maeneo mengi hayo ya mipaka, basi itawezesha uandikishaji kwenda kwa utaratibu mzuri ili kugundua huyu ni Mtanzania na huyu sio Mtanzania.
Tatizo hili lipo kwa kiwango kikubwa sana. Unakuta kwamba labda mtu aliolewa kutoka Kenya, sasa hivi anaishi Tanzania, moja kwa moja anachukulia kwamba yeye tayari amekuwa raia wa Tanzania, anahitaji apige kura au ajiandike. Kwa hiyo mwingiliano ni mkubwa. Ambacho tunaiomba Tume ya Uchaguzi ni kusimamia kwa uhakika zaidi na kutafuta mbinu ambazo wanaweza wakazitumia kubaini kwamba je, huyu kweli ni mkazi wa eneo hili hapa.
Kwa upande wa vyama vya siasa mkoani Mara vikaeleza athari za mwingiliano baina ya watu wasiokuwa raia wa Tanzania, huku wakiitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa chonjo katika kipindi hiki cha kuelekea kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Hilo linatuathiri kwa sababu inakuwa na changamoto zake za kuleta vurugu kwenye vituo. Hilo tunalichukulia hata upande wa Zanzibar, kama vile mtu kuandikisha mamluki. Inatokea Zanzibar watu wanalalamika kwamba huyo sio raia, sio wote tunafahamiana, lakini anakuja mtu ambaye hamfahamu au mnamuona upande ule wa pili ndiye anakuja kuandikishwa, kumbe aliandikishwa katika siku ambazo hamzijui. Na ukiangalia kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapokuwa inafanya swala la uandikishaji, ina maana kwamba anayekuwepo pale ni afisa mwandikishaji.
Tunaiomba serikali ni kuanza kuleta kama watu wahamiaji watoe elimu kwa wananchi ili kuwepo na mahusiano ya karibu, ili wananchi wasiogope kutoa hizi taarifa, manake huu mwingiliano sasa tumeoana kama unavyoona na tumeishi muda mrefu. Kwa hiyo wale ambao labda wameolewa kutoka Kenya na wameishi muda mrefu zaidi ya miaka 40, mtu ana miaka 70, basi wapewe uraia.
Awali akifungua mkutano maalum ulioambatana na mafunzo maalum kwa wasimamizi wa vituo katika zoezi la uboreshaji wa majaribio, mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Uchaguzi Ramadhani Kailima anaeleza namna tume hiyo imejipanga kuhakikisha wananchi wanapata uelewa kuhusu masuala ya uraia.
Ndugu washiriki wa mafunzo, uboreshaji wa majaribio utahusisha kuandikisha raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea au atakapofika umri huo itafika siku ya wapiga kura 2023 ya Julai. Kulingia itakayohusika kwenye zoezi hili ni pamoja na wapiga kura walioboresha taarifa zao, wapiga kura ambao wanahama kutoka eneo moja kwenda nyingine, au kuhama na kuboresha taarifa zao. Ndugu washiriki wa mkutano huu, tume imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji wa majaribio kupitia njia mbalimbali za kutoa elimu ya kupiga kura, zikiwemo kukutana na wadau ambao tunakutana hivi ndani, tumeshafanya mkutano kama ngazi ya taifa.
Uboreshaji wa majaribio utafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba mwaka 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura, ambapo zoezi hilo la majaribio litafanyika katika kata mbili teule nchini ambazo ni kata ya Ng'ambo iliyopo manispaa ya Tabora pamoja na kata ya Ikoma iliyopo wilaya ya Rorya mkoani Mara.
Na kutoka mkoani Mara tuelekee visiwani Zanzibar ambako